Abilia asiye na uelewa wa kuendesha ndege kwa ajabu amefanikiwa kutua ndege baada ya rubani wake kuzimia akiwa angani. Mitandao ya habari huko Florida inamtafuta abiria wa ajabu ambaye alitua ndege peke yake baada ya rubani wake kuzimia wakiwa angani. Sauti ya mtu huyo ambaye hakutambulika ilisikika katika rekodi za ndege za umma akiuambia mnara wa uwanja wa ndege kwamba hajui jinsi ya kusimamisha ndege. Mwongoza ndege anayefundisha marubani wapya alisaidia kumuongoza mwanaume huyo hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Palm Beach mchana wa siku ya Jumanne. Baada ya kutua, wawili hao walikumbatiana, lakini inasemekana hawakuulizana majina. "Niko katika hali mbaya hapa, rubani wangu hayuko sawa," mwanaume huyo alisikika akisema kwenye redio kutoka karibu futi 9,000, ni sawasawa na mita 2750 angani. "Amezimia," aliongea alipoulizwa. Alipokuwa anajibu, "Sijui imekuwaje." Alisema tu kwamba anachokiona kwa mbali mbele yake ni fuko ya Florida. "Sijui jinsi ya kutua ndege," aliongeza, "sijui lolote kabisa." Robert Morgan, mwongoza ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Palm Beach, alikuwa kwenye mapumziko wakati mfanyakazi mwenzake alipokuja kumfahamisha kuhusu swala hili. Mkufuzi huyo mzoefu wa muda mrefu wa safari za ndege kwa zaidi ya miaka 20 katika udhibiti wa safari za anga hakuwahi kuendesha aina ya ndege maalum injini moja ya Cessna 208, lakini aliweza kutumia ramani ya chumba cha rubani cha ndege kutoa maelekezo kwa mtu huyo aliyekuwa na wasiwasi angani. "Nilijua kuwa ndege ilikuwa ikiruka kama ndege nyingine yeyote. Nilijua tu nilipaswa kumtuliza, kumwelekeza kwenye njia ya kurukia na kumwambia jinsi ya kupunguza nguvu ili aweze kutua," Bwana Morgan aliambia WPBF TV. Abiria huyo na Bwana Morgan baadaye walikutana kwenye njia ya kurukia na kutua, ambapo walikumbatiana na kupiga picha, lakini kwa mshangao Bwana Morgan hakuwahi kusikia jina la mtu huyo. Ripota wa WPBF aliambia BBC, "Ilikuwa wakati wa kihisia. Alisema kwamba alitaka tu arudi nyumbani kwa mke wake ambaye ni mjamzito. Hilo niliona ni swala jema zaidi. Machoni mwangu alikuwa shujaa." Aliendelea, "Kwa upande wangu nilikuwa nikifanya kazi yangu tu." Baada ya ndege kutua, rubani aliyekuwa bado amepoteza fahamu alikimbizwa hospitalini na wahudumu wa zimamoto waliokuwepo uwanja wa ndege wa kaunti ya Palm Beach. Mpaka sasa jina la rubani halijatangazwa wala abiria huyo shujaa hajafahamika baada ya kuaga haraka kumkimbilia mkewe mjamzito. Ni mapenzi ya ajabu sana. Hata kwenye rekodi za mifumo jina lake halijaonekana. Pengine kuzinduka kwa rubani kutasaidia kupata taarifa za abiria huyo shujaa. Hii ni NiaMedia tena na tena. Endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.